TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwa viumbe aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Muumba kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumwokoa na kumwongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale atadumu akiishi akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na ahlize na sahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotuachia mtume mwisho mwisho. Mola wetu, kwa kuwa wewe ni muweza, tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa hao. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ujitahidi sana uweze kutenda wema kila kilichokuwa hai, kila alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala, jihimize ukitendee wema, ujira na thawabu utavipata wewe. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, fi kulli kabidin ratbin ajr, kila chochote chenye kiko na uhai ukikitendea wema wapata ujira. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dakhala rajulun jannata fi qalbin sakah, siku ya Kiyama mtamuona mja miongoni mwa waja wa wana Israeli ambaye Allah atamuingiza peponi kwa sababu alimpa mbwa maji. Wa dakhala imra'atun nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha ta'kul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Na mtamuona mwingine mwanamama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataingia motoni fi hirra, kwa sababu ya kapaka kadogo alipokuwa anakafuga, akukaacha kaende kuogoteza katika mabaki kuna kumgongo wa ardhi, na vile vile hakukapa chakula, kakawa kamekufa. Hiyo itakuwa ni sababu yeye kuingia motoni. Jihimize sana kutenda mema, ingawa wengi miongoni mwa binadamu unapowatendea wema hawakumbuki kulipa wema, lakini usichoshwe na hilo. Aliahidi Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwamba ukitenda wema atakulipa wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Hiyo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile uzingatia kwamba maumivu yatokayo kwa ndugu zako wa karibu, kwa vipenzi wako uliowatendea wema, huwa yanakuwa ni mazito sana kuyavumilia na kuyasahau. Lakini kadiri yanavyokuwa ni mazito na kadiri subira inavyokuwa ni nzito, lakini ukapambana na ukasubiri, na ndio ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mkubwa. Na ukiona kama unazidiwa, ni afadhali ukae wakati fulani peke yako ukiwa pembeni, kuliko kukaa umezungukwa na wengi miongoni mwa marafiki ambao tayari umewatambua kuwa si watu wema kwako. Na ujue na ufahamu ya kwamba upole na utaratibu ni sifa mbili ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo silaha kubwa ambayo ukiwa nayo Yaweza kumpelekea kipofu akaona, na yaweza kumpelekea kiziwi akasikia. Ni bora uwe mkweli ingawa utachukiliwa na wengi miongoni mwa viumbe, kuliko kuwa muongo mnafiki, hata kama utapendwa na wengi miongoni mwa viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda ukweli, na ukweli ukidumu nao unakufikisha kunako ucha Mungu, na Allah yuko tayari kuwaokoa na kuwalinda wacha Mungu. Isikutokee hata mara moja katika maisha yako ukajiunga na wale ambao walikutelekeza wakati wa shida, wakati wa mitihani, na vile vile isikutokee hata mara moja ukawasahau wale ambao walikukumbuka wakati wa matatizo na wakati wa mitihani. Msamaha kawaida haufuti maumivu, lakini msamaha ni sifa ya waungwana, na dini imetufunza unapokosewa samehe, hata kama hukuumiza. Najifunze kuwa na huruma na hurumie kila chochote kiko kwenye mgongo wa ardhi, ili upate huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardh yarhamkum man fis sama, jihimizeni sana kuhurumia hivyo ambavyo viko ardhini, ili mpate huruma wa yule ambaye yuko mbinguni, akimaanisha Allah. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akatuhusia hilo hilo akasema, arrahimun yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma watahurumiwa na Mola wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha tunayoishi duniani tunapita, hakuna atakayebaki milele isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya umilele ni ya kwake peke yake, lakini wengine wote tunapita. Na maisha tunayoishi ni maisha ya mtihani, ni maisha ya majaribio. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yako, fanya kazi kwa bidii na ukimtegemea Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Akikufungulia ukapata pato, tabia binadamu atakuheshimu. Unapokuwa kuna pato utaheshimika. Tenda mema, utabarikiwa na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Duniani utayaona mengi yanayoridhisha na yale yasiyoridhisha, lakini jihimize uwe miongoni mwa wale ambao wameona mengi, lakini wanapozungumza wanazungumza machache. Usimdharau yeyote katika binadamu kutokana na hali yako wewe kwa sasa, kwa sababu wakati umetuficha yaliyokuwa mengi. Huyo unayemdharau leo, kesho anaweza kuwa labda ni zaidi yako. Kunako uwezo, kunako cheo, kunako familia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuficha yaliyokuwa mengi. Unaweza ukamdharau akawa na thamani mbele ya Allah zaidi yako. Unaweza ukajinyanyua mbele yake ukawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hauna thamani. Allah ametukataza, anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakasi na kujinyanyua ndugu zangu Waislamu. Allah peke yake ndiye anamjua mcha Mungu ni nani kati yenu. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yako, jihimize sana katika ibada utakazokuwa unatekeleza. Zidisha sana kuwa unasali sala za usiku, zidisha sana kuwa unasali sala za usiku. Usikubali siku mbili zikakupita bila kusali sala za usiku, japo iwe rakaa moja ya witri ina faida kubwa sana, japo iwe rakaa moja ya witri ina faida kubwa sana, au basi ziwe rakaa mbili za shafa, inakuwa ni bora zaidi na ni muhimu na ni bora na inapendeza na anapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hata ikiwa chache unaitekeleza, lakini ukadumu nayo ni bora kuliko kutekeleza ibada nyingi wakati unazitekeleza lakini haudumu nazo. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul a'mal ma duwima alayhi wa in qalla, matendo mema anayopenda Allah na kuyalipa maradufu ni yale ambayo mja anadumu nayo hata kama yakiwa ni machache. Jitahidi sana usali sala usiku. Ametuhusia mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, anasema Mtume, afdalu salati baada salati alfaridha salatu layl, sala bora baada ya sala tano za faradhi. Kwa lugha nyingine, sala bora ya sunna kuliko sunna zote ni sala ya sunna unayoisali usiku. Wale watu wenye mitihani, wale watu wenye matatizo, wale dada zetu wanaolilia kupata waume bora, wale dada zetu wanalilia kwamba wana mitihani kwenye maujumba yao, Wale vijana ambao wanasema kazi hata wakizipata hawadumu, wale ambao wana nia ya kwenda kusoma hasa masomo ya dini sehemu za nje, labda wamejaribu kufanya maombi lakini bado hawajakubaliwa. Amkeni usiku muweze kusali sala za usiku, mlilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ya usiku ina faida iliyokuwa kubwa sana, na kama utaamka usiku, jitahidi uweze kusali kule usiku wa tatu wa mwisho, usiku wa saa 8, saa 9, saa 10. Zingatia sana hizo saa tatu. Muda wote utaamka hapo ni bora kuliko kuamka kabla ya muda huo, na usali yale ambayo unaweza kusali kwa ajili ya Mola wako. Sala ya usiku ina faida nyingi sana kuliko suna unayotekeleza mchana. Sala ya usiku ina faida kubwa kwenye uchamungu wako, wakati mwingine zaidi hata ya sala ya faradhi unayotekeleza kwako mchana. Wametuhusia masalafu saleh wakatuonyesha kwamba inna salata almaktuba nidauha bisauti albashar, hakika sala miongoni mwa sala tano ambazo ni za faradhi, anayetuita tuje kusali ni Bilal, anayetuita tuje msikitini kusali ni Bilal, ni mwanadamu kama sisi, ndio anatuita, nikimaanisha kwamba anatoa adhana. Anapotoa adhana kila mtu anajua ni wakati wa kusali. Wa amma salat athuluth al-layl al-akhir, ama sala ambayo anasimama kusali usiku wa tatu wa mwisho, nidauha min rabbil bashar, anayetuita ni Mola wa binadamu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuchagua akakuandikia kwamba usiku wa leo utasali, nataka tuongee mimi na wewe, hata kama ulikuwa hauna programu, wallahi utajikuta tu mwenyewe usiku unaamka unasali. Na kama Allah hakukuchagua, hata kama utakuwa umejipanga na pengine umetia munabih, umetia alarm kwenye simu yako, na pengine ikaita, na pengine ukaisikia, kama Allah hakukuandikia, hautaweza kusimama sehemu uliyolala, kusimama uweze kusali. Kwa hiyo Allah anapokuchagua, tumia fursa kama hiyo uzungumze na Mola wako. Sala ya usiku ina faida iliyokuwa kubwa sana. Wa salatu maktuba, sala ya mchana, sala ya faradhi, moja katika hizi sala tano, yasma'u nidauha kullu bashar. Na huyu ndio kweli wito wake, wito wa sala yoyote, iwe ya alfajiri, iwe ya dhuhuri, iwe ya alasiri au magharibi au isha, adhana inapotoka kila binadamu anasikia wito wa moja miongoni mwa hizo sala, kila binadamu anasikia. Ama salat thuluth al-layl al-akhir, ama sala ya usiku wa tatu wa mwisho, saa 8, saa 9, saa 10, ukijaliwa kuamka hapo, nidauha, anayekuita anayekuamsha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana wito huo hausikilizwi na watu wote, wa innama nidauha yasmauha ba'dhu al-bashar, isipokuwa wito wake wanaosikia ni wachache miongoni mwa waja wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Salatu maktuba, sala moja mwezi tano, ukiifata kwa makini, anapokuwa anatuita Bilal, ingawa kuna wengi hawasikii Kiarabu, nidauha, wito wake hasa unakusudiwa ni kule mwisho kule anapokuwa anasema hayya ala salah, hayya ala salah, njoweni kusali, njoweni msali, hayya ala alfalah, njoweni kufaulu, njoweni mfaulu. Anatuita ni binadamu kama sisi, lakini sala ya usiku wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izza wal Jalal, anapotuita Mwenyezi Mungu anatuita akitutangazia vitu vitatu, akisema hal min sa'il fa'utiyahu, yuko miongoni mwenu mwenye maombi yake nimpe. Allah anatuita usiku huo, labda wengine wako wanafikiria kwenda kuiba kwa kuwa mvua inanyesha. Usiku huo labda wengine wako wanafikiria kwenda kuanga kwa wale wachawi. Usiku huo labda kuna wengine wamelala usingizi wa fofofo, hawajitambui. Allah akikupa taufiki ukajikuta uko unasali, pengine umesujudu, alafu ndio unamuita unamwadisia Allah matatizo yako. Kila mmoja na yake, kila mmoja anajua kwake anamsumbua. Na ametuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa hadithi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih Wa huwa sajid fa akthiru duaa fihi. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mja anamsogelea na anakuwa karibu zaidi na Mola wake aliyemuumba. Wa huwa sajid, pindi ambapo uko kwenye sijida unakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuhusia anasema fa akthiru duaa fiha, mnapokuwa kwenye sijida zidisheni sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe kwa lugha unayoijua. Allah anajua kama hujui Kiarabu, muombe. Na Mtume akatuhusia akasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu wa antum muqinun, ili hali mkiwa na yakini, mkiwa na uhakika bila shaka kwamba Mwenyezi Mungu atakujibuni. Usimuombe Mungu kwa kupima, muombe Mwenyezi Mungu ukijiamini kwamba namuomba Mola wangu na sina Mola isipokuwa yeye, na yeye alisema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, na nina uhakika Mungu atanijibu na Allah atakujibu. Allah anatangaza hal min sa'il fa'utiya, yuko mwenye maombi yake niweze kumpa. Hal min mustaghfir fa'aghfir la, nani anahitaji msamaha niweze kumsamehe? Ndugu yangu Muislamu, dada yangu Muislamu, acheni kutegemea dua mnazoomba baada ya sala, na hasa kwenye hizi sala za mchana ambazo wengi hazihitaji juhudi iliyokuwa kubwa. Lakini ukiwa na maombi yako haswa, achana na usingizi, amka uongee na Mola wako Allah, ili Allah aone nia yako kweli unahitaji maombi, alafu mtake Allah msamaha. Kila mtu anajua ya kwake, hakuna malaika kati yetu. Yale ambayo unajua kwamba ni makubwa, labda amekushinda atakuacha, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe aweze kukusamehe. Yeye ndio Ghaffar na yeye ndio Ghafur, yeye ndio msamehevu na yeye ndio anatoa msamaha bila mipaka. Allah anauliza na la tatu, man yad'uni fa astajib lahu, nani ambaye ananiomba, nani ambaye ananiita nimuitike? Labda wakati wewe na umeinua mikono yako ukamwita ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, na yeye anapiga kelele, nani ananiomba nimuitike? Labda wakati huyo kuna mtu alikufanyia dhulma katika binadamu, pengine ametumia cheo chake, pengine ametumia mali yake, pengine ametumia nguvu zake, amekuonea, amekudhulumu, na labda ametia na ujeuri na amekwambia kashtaki popote nitaitika. Amka sala ya usiku, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na umwambie Allah, ukirudia yale yale maneno, ya Rabbi, hakika mja wako fulani amenionea kwa kutumia cheo ulichompa wewe, kwa kutumia nguvu uliyompa wewe, kwa kutumia mali uliyompa wewe, na kuomba ya Allah, wewe ulioahidi ya kwamba unajibu maombi ya mwenye kudhulumiwa, nioneshe maajabu yako kwake. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awati mustajabat. Anasema Mtume, maombi ya watu watatu hayana kuhisia. Maombi ya watu watatu Allah anayajibu, anayapokea. Akataja wa kwanza Mtume akasema, da'watul madhlum laysa bainaha wa baina Allah hijab. Maombi ya yeyote ambaye amedhulumiwa, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni mshirikina, hata akiwa ni mwenye kutenda madhambi makubwa, ukamdhulumu, akakumbuka kule juu yuko aliyeumba mbingu na ardhi, aliyotuumba, akamlilia Allah. Mtume anasema anajibu akisema, ay abdi la ansurannaka walau ba'da hin, mja wangu umeniita na kuahidi nitakunusuru, nitakutetea, nitakupigania hata kama itachukua muda kidogo, lakini Allah anajibu. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika zama ambazo atapona na atasalimika yule ambaye atashikamana na sunna na atashikamana na mafunzo ya dini sahihi. Dunia tunapita, dunia sidanganya. Tujitahidi sana tuamke, tusali sala za usiku, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Salati maktuba ya jamaa yuaddiha aghlabu almuslimin, wallahi.
Sala moja mwezi sala tano, wanaozitekeleza na wanaozisali ni wengi miongoni mwa Waislamu, ni wengi. Nimetizama sala tuliyosali ya magharibi nyuma ya shehe wetu, Allah tupokelee ibada hii, zaidi ya safa kama 4 au 5, alhamdulillah. Walakin salati nisfu al-layl, lakini sala inayosaliwa usiku wa tatu wa mwisho, saa 8, saa 9, saa 10, yuaddiha man istafahumullah min almu'minin, wanayojaliwa kuitekeleza na kuisali ni wale ambao Allah amewachagua miongoni mwa Waislamu. Si ajabu unaweza msikiti kama huyu, pengine ahlul jamaa humu wanausali sala 5 au 3 kwa siku ndani ya msikiti, labda wakawa idadi yao pengine ni watu 100, lakini siamini kama kwenye sala za usiku watu 100 huwa wanazisali. Wanaozitekeleza ni wachache mno, ni wale ambao wamewachagua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi na wewe uwe na wivu, upambanie nafsi yako uwe miongoni mwa wale Allah anawachagua, pale ambapo akiwatizama wanaosali sala ya usiku asikukose. Pambana na nafsi yako, hasa vijana, hasa wale ambao hawajaoa, hasa wale ambao hawajawa na majukumu makubwa. Wallahi, tumieni fursa hiyo mko nayo. Usijidanganye ukasema nasubiri nikishaoa, nasubiri nikishazaa. Majukumu yatakuwa ni mengi, pengine utashinda. Usiwaone wazee kila wakikaa wanainamisha vichwa, vichwa vyao na vifua vyao vimebeba mengi, na wewe ukifikia kuyabeba mengi inaweza kufikia nafsi inataka, lakini mwili haukubali. Kumbe wakati huyo ambao mwili bado unaruhusu, afya inakubali, tekeleza hilo. Na Mtume ametuhusia kwamba sala ya kijana Allah anaipenda zaidi kuliko sala ya mzee. Salatu maktuba rubbama yusalliha alba'dhu riyaan wa hadha sahih. Sala moja mwa hizi sala tano, wallahi inawezekana mtu akaja kusali msikitini lakini akaisali ni kwa riaa, nia yake ni kujionyesha. Na wako watu unamsikia mtu anasema mimi nasali kwa sababu nisikose watakaonizika. Yaani anasali ili wengine wafanye nini? Wamuone, akifa wamzike. Na kuna wengine wanasema mimi nasali kwa sababu bosi aliniambia kama sikusali kazi itaisha. Kwa hiyo inawezekana mwa hizi sala kuna watu wanazisali kwa kujionyesha, kwa kulinda maslahi, lakini nakuambia wallahi thumma wallahi, swala ya usiku hakuna mtu anaisali kwa riaa. Kwanza utaisali unajionyesha kwa nani? Wakati ni sala unaisali chumbani kwako au barazani kwako usiku wa manane, nani atajua kama umesali? Na ndio maana usuna tabia kama unasali usiku hakuna kuhadisia wenzako. Maana kuna wengine ndio midomo iko wazi, anapoamka asubuhi akiwa kazini, wenzake wakamwona labda pengine wakati fulani anasinzia sinzia, wakimwambia mbona unalala lala, amesharopoka basi usiku mzima bana. Misali, subhanallah, unamuhadisia nani? Hiyo ni siri yako kati yako wewe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salatu maktuba ya jamaa, na sala moja mwa hizi sala tano, wallahi thumma wallahi, unaweza ukaisali kama tunavyoisali wengi, lakini mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala kutoa salamu, akili yako inatoka nje ya sala, unawaza miongoni mwa mipango ya duniani. Nadhani wengi tuko ni hivi, hauwezi ukamaliza sala isipokuwa utatoka nje ya sala. Lakini mara nyingi sala ya usiku ukiamka kusali, fikra zako haziwagi nje ya sala, zinakuwaga ni ndani ya sala, kwa sababu unakuwa unajua ni kitu gani kimekufanya uache usingizi wako. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yako, jitahidi sana uweze kusali sala ya usiku, na ukiweza mara moja moja kumwamsha na mkeo mkasali naye, ni vizuri na inapendeza. Wako wazee huko, ninaposema wazee nakusudia umri umekwenda, wamo huko msikitini na wao ndio wanajijua. Kuna mtu unaweza kukutana na miaka zaidi ya 20 anasali, lakini hajawahi kumsalisha mwenzake, hajawahi kuwa imamu anamsalisha mwenzake. Basi profiti hata chumbani kwako umsalishe mke wako, ili hata kule ukikosea mke wako atakulindia aibu yako. Na ndio inakuwa maana sahihi ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio watangulizi, ndio viongozi, ndio walinzi wa wake zao. Kwa hiyo nakuwa wewe pia ni kiongozi wake mpaka kwenye ibada ndani ya nyumba.
Anatuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba kawaida nyumba yoyote ambayo ndani yake haisaliwi sala ya sunna, mfano wake ni kama kaburi. Nyumba yoyote ambayo ndani yake haisaliwi sala ya sunna, mfano wake ni kama kaburi. Na sala ya sunna yoyote kinyume cha sala ya sunna ya tahiyatul masjid, na kinyume cha sala ya sunna sala ya Ijumaa, na kinyume cha sala ya sunna sala ya istisqa ya kuomba mvua pindi kiongozi amewaita mkasali, na kinyume cha sala ya sunna salatu al-kusuf au al-khusuf pindi ambapo mwezi na jua vimeshikamana kila kabili. Kinyume ya hizo sala nne, sala yoyote ya sunna ukaisalia nyumbani ina ujira mkubwa kuliko kuisalia msikitini. Zoeni sana sala za kablia mkizisalia nyumbani. Zoeni sana sala za baadia mkizisalia nyumbani. Zoeni sana sala za duha, kama hauko kazini isalie nyumbani. Acheni kila sala ya sunna kuisalia msikitini. Hajafanya hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufate mafunzo sahihi ya dini sawa na njia sahihi aliyotuachia Mtume. Hapo ndipo tutafaulu katika dunia yetu na akhira yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe mengi ndani ya dini yetu na atunufaishe kwa yale atakayokuwa ametuelimisha ndani ya dini yetu. Inshallah tusome nako.